Hayo ndio maisha. Sasa hayo ndio ninayosema sasa kwamba mambo fulani fulani yanaendelea ama yanakuwepo ndani ya maisha ya mtu, na mtu akafikiri kwamba yuko salama. Niko salama. Niseme kwamba ukiona maisha yako ni ya kujikwaa kila mara, acha kuomba, acha, tafuta kwa nini unajikwaa. Hilo ndio la msingi. Sasa hapo mahali kanisa linashindwa. Kwanza kanisa ni wavivu, hawana nafasi na hawataki, kwa sababu shetani alishawatengenezea mazingira, amewatengenezea kibebeo kama nilivyotoa ule mfano, akawaambia njooni tu, rukieni hapo, rukieni, mimi nitawabembeleza. Watu wanabembeleza kama mbele wako salama, lakini kumbe wanabembeleza. Kisha akifanya hii ya mwisho, unaamkia kuzimu, ndio umekufa hivyo. Unashangaa mtu ameokoka yuko mahali hajui kwa nini alifika pale, lakini alipokuwa duniani aliona yuko salama, lakini kila siku alikuwa ni mtu wa kujikwaa, akafikiri kwamba hayo ni maisha ya wokovu, kwamba ni maisha. Niko hapa kusema hayo si maisha, kwa sababu Yesu Kristo hakumwacha Roho Mtakatifu kuja kubahatisha hapa. Yeye kutoka mbinguni kuja kufanya kucheza kamari, kwamba anacheza bahati nasibu. Alitoka mbinguni akiwa na uhakika anakuja kufanya nini. Biblia inasema katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3, mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje. Kwa hiyo kudhihirishwa kwa Yesu Kristo alikuwa anajua anakuja kufanya nini, ili azivunje kazi za shetani. Sasa sisi tusimfanye Yesu kwamba alikuja kucheza kamari, kwa hiyo akashindia pale msalabani. No, pale msalabani ilikuwa ni sehemu ya utendaji, ya kukamilishia kazi. Ilikuwa ni moja ya mwendo wake, na mwisho wa safari yake ni pale. Ndio maana alipofikia karibu na mwisho aliona anachoka, kwa sababu alikuwa karibia maliza safari. Hakufanya mchezo wa kubahatisha. Sasa yule usalama ambaye sisi wanadamu tuliookoka tunauishi, alafu tunafikiria kwamba tuko salama. Wewe mimi haya ninayosema, wewe chunguza maisha yako tu. Ukiona unaenda skonyo skonyo ya namna hiyo, simamisha maombi, anza kutafakari, anza kuangalia mlango wa kujikwaa kwako unatokana na nini? Kwa sababu kile kinachonifanya nijikwae kila siku ndicho ninachotakiwa kukabiliana nacho, na sio kile kikwazo ninachokiona. Maana kile kikwazo kimewekwa hapo, aliyekiweka nani na kwa nini kimewekwa mpaka mimi najikwaa hapo kila siku? Mtu mwingine anasema kwamba mimi siwezi kuacha dhambi ya uongo, nimejaribu nimeshindwa, sisi siwezi kuacha zinaa, jamani sisi niombee. Hakuna mtu kumwombea mtu. Acha kuomba wewe, tafakari. Unajua kabisa zinaa ni dhambi. Dhambi inatoka kwa nani? Kwa shetani. Mwana wa Mungu alidhihirishwa kuja kufanya nini? Kuvunja hiyo. Sasa nani alileta hiyo zinaa kwako? Ni shetani. Mkabili yeye. Achana na hiyo dhambi, mkabili mwenye mali. Mtu akipatikana na mali ya wizi, hata kama sio yeye aliiba, yeye ndio mtuhumiwa. Ili aachiwe lazima mlete aliyempa nani? Si ndio hiyo maana? Lazima mlete. Sasa wewe unafanya kazi ya unakuta tu watu na mali wameiba, wameiba furaha yako, unaanza kupigana nao. Wameiba amani yako, unapiga, mtafute aliyewatuma. Huyo ukishampata yule mwizi mwenyewe akifungwa, hautaibiwa. Umeelewa nasema nini? Hautaibiwa. Acha kusema Mungu niondolee dhambi ya zinaa, niondolee uongo. Au achana nao, wale ni mapepo. Wale achana nao, hawaji bila kutumwa. Wale wanakuwa wamepewa assignment. Kama jinsi ambavyo sisi hatuendi bila kuambiwa twende. Mimi siwezi kwenda kama bila siambiwa twende. Tunaenda kwa sababu Biblia imetuambia enendeni. Kwa hiyo tunaenda, na wao wanakuja kwetu kwa sababu wameambiwa waje, na wameambiwa sisi ni wakina nani, kwa hiyo wakija wafanye nini? Sasa mimi namtaka huyu anayewaambia waje, ili wale wasiweze tena kuja. Lazima yule aweze kushughulikiwa kwanza, alafu ndio hawa kwanza watasogea. Mkubwa wao wewe, kuna genge la waizi ambayo wana bosi wao, bosi wao ameuawa. Wale waizi kila mmoja atatafuta kiota chake, maanake nguvu yao ilikuwa na yule. Sasa yule sasa amedhibitiwa, na kudhibitiwa kwake ni pale mahali sasa Wewe utaweza kurejesha kile ambacho kilichoibiwa na yeye. Usharejesha ile, kama natoa mfano ni amani, furaha. Ulikuwa mwongo sana, umerejesha kweli ndani yako, uongo hauna nafasi. Alafu sasa unakaa na Bwana, unayafanya yale ambayo unayotakiwa kufanya, ambayo ndio tunasema kanisa hawataki kufundishwa ndio waweze kukua. Unaanza kulishwa. Maana Roho Mtakatifu, unajua tusifikiri tunakuja tu kanisani kwa sababu tunakuja. Hata hizi ratiba za nini kikafundishwa ni yeye anapanga kulingana na uhitaji wa watu wake. Yaani tunazungumzia habari ya kanuni za Mungu katika ufundishaji. Kama ingekuwa watu wote tunatembea kwa sura hii, kanisa lingepona. Maanake haiwezekani kwamba Mungu ndio aachilie watumishi wakafundisha watu vitu vya hovyo alafu kanisa liharibike. Si Mungu, ni kwamba kuna mahali watu tumekata kona. Sasa tunatakiwa tumpate huyo. Tukimpata huyo, basi watu watakuwa salama, na ule usalama utapatikana kwa sababu nitakavyoendelea kuzama ndani ya neno na Roho Mtakatifu ameshapata makao ndani yangu, ndivyo ninavyoendelea kufunikwa na lile wingu. Ninapoendelea kufunikwa na lile wingu, ndivyo ambavyo ninavyokuwa mbali shetani kuweza kunifikia kama ilivyokuwa mwanzo. Kwa ninavyoendelea kwenda mbali, ndio anasema alituokoa, akatuhamisha, akatuingiza. Maanake ninavyoendelea kwenda mbali, maanake naendelea kuingizwa kule ndani. Wapi? Kwenye lile pendo la mwanae. Ninapoendelea kuona ule upendo wa Mungu wa mwanae, yani wa Yesu Kristo, unapoendelea ukijionyesha na kujidhihirisha kwangu, ndivyo mimi naendelea kumtafuta zaidi na kutafuta kupata zaidi kutoka kwake kwenye huo upendo. Kwa hiyo nazama ndani kabisa, mwisho wa kwisha mambo ya shida shetani kila siku itaondoka, utaanza kwamba haleluya. Wewe kila ukikaa unaona mbingu, kila ukikaa unasikia tu ndani yako, kwa sababu sasa ushaingia ndani. Unaona na mimi nasema nini? Kuna vitu ambavyo mimi sisemi tusiombe maombi ya vita, tunaombaga. Tukiamua kumvurumisha shetani tunamvurumisha, lakini sio kila wakati. Kama inakuwa ndio system na ndio kila wakati, ina maana niko kwenye ulimwengu huo. Hiyo ground hiyo aliyoko yeye shetani, mimi niko hapa. Ndio maana kila nikikata kona lazima nikutane naye. Na kwa maana nikikutana naye lazima tuzipange. Kila nikikata kona nikutana na pepo wake. Nikikutana naye tunazipanga. Nikigeuka hivi tena nakutana na mwingine. Nikikutana naye tunazipanga. Hayo yanakuwa ndio maisha. Lakini hayo sio maisha. Maisha tunayotakiwa ni yale ya kuzama ndani. Ili ukiwa kule ndani huna kitu kingine unachoona isipokuwa upendo wa Yesu. Na ukiuona upendo wa Yesu utakuwa mtu wa machozi ya furaha, sio machozi ya uchungu, sio machozi ya maumivu. Machozi ya maumivu yatahama, hayatakuwa na nafasi tena. Utakuwa na machozi ya furaha kila ukitafakari upendo wake, maana uko wapi? Umezama ndani ya huo upendo. Na ndivyo ambavyo itakavyokuwa ngumu kwa yeye shetani kuweza kusogelea, kwa sababu ili akusogelea aondoe blanketi zote alizokufunika nazo Yesu. Akifanikiwa kuziondoa, basi atakukuta. Na hawezi sasa, wewe uko ndani kule. Sasa tuondoke huku juu juu huku. Tuna ambapo tunakoona tuko salama, lakini mwisho wa kwisha tunajikuta hatuko salama. Uingie kule ndani ukutane na uhakika wa wokovu. Uhakika wa wokovu uliobeba uhalisia wa Kristo Yesu aliyetuokoa. Uhalisia wa Kristo Yesu aliyetuokoa ndio umebeba usalama wetu. Usalama ambao utausikia unaanzia ndani, sio usalama wa nje. Sio usalama kwa sababu ameniepusha na hiki. Wewe hata ukitembea, hata ukikaa, yani you have confidence. Unakuwa confident na kila kitu ambacho kiko kwenye maisha yako, kwa sababu unajua kwamba yeye yupo. Jamani, ndio Yesu aliwaambia watu, msipoweza kupokea ufalme kama mmoja wa watoto hawa, kaonyesha watoto, hamwezi ingia. Kwa nini alionyesha watoto? Wale watoto wako very confident na wazazi wao. Akikutana na kitu chochote, akikimbia anaanza tu baba, mama, hiyo kama ni mama, mama, kwa sababu anajua ndio msaada wake. Na hana mahali pengine anaweza akakimbilia, anajua nakimbilia mahali mama yangu yupo. Sasa kama shetani anakufukuza, labda ulitoka ukachungulia, ukikutana naye utakimbia wapi? Na wewe uko nje sasa. Lakini kama ulitoka, ulitoa kichwa tu ukamwona ndio huyu, we nasema Yesu, narudi ndani. Huko hakufai. Utakuwa unaona kule nje jinsi ambavyo hakufai, na ndio utaendelea kubaki kule ndani. Unasema mimi wacha nikae hapa hapa, Ndio huwa anasemaga kwamba mtu ananiambia wewe si una haraka, pita nenda. Maana mimi sijui unaenda. Mimi niacheni hapa hapa, nimefika. Kwa nini? Niko ndani. Aliyeimba niko ndani ya Yesu, huyo alijua anaimba kitu gani? Kwa sababu unakaa ndani ya huo mwamba. Mwamba unakufunika. Mwamba ukifunika, shetani abomoe mwamba, ndipo aweze kukupata wewe. Kwa hiyo pale ndipo pana usalama wa uhakika na sio usalama mwingine. Mtu asikudanganye. Hata mimi nikisema na kuwekea mikono upate usalama, na kudanganya. Usalama ni wewe mwenyewe ndio utautengeneza na sio mtu yeyote atakufanyia. Ndio maana usalama inabidi tukufundishe namna gani utapata usalama wa uhakika, na sio huu ambao tunaokuwa nao. Alafu leo unaona mtu anasimama, leo mtu anasimama madhabahuni. Haya ndio makanisa yetu tulivyo. Namshukuru Mungu na tabasamu lote. Namshukuru Mungu. Mungu amenitendea. Hakika nimemwona Mungu amefanya hivi na hivi, na machozi yale ya mama. Baada ya mwezi mmoja, tumishi anakufa. Anafia akiwa wapi? Anakufa akiwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukikaa ndani yake unabaki sasa ukiogelea katika ule uwepo wake ili uweze kuingizwa kwenye utukufu. Maana hapo unapopazungumzia ni hatua ya kwanza yenye kubeba uwepo. Pasipo kukaa kwenye uwepo hauwezi kufika kwenye utukufu wake. Na watu tunataka, jamani, hili ndio somo tunajifunza, utukufu wake uende na nani? Na sisi. Na tunataka utukufu wake kweli utembee na sisi. Na sasa vigezo atatupatia jinsi gani tuwe, mambo gani tufanye ili tuweze utukufu wake uende na sisi. Kwa hiyo nisipofika kwenye uwepo wake Mungu, utukufu wake utakuwa mbali sana na mimi na siwezi kufika hapo. Ndio maana unakuta mtu amefanya tu hivi, akaguswa upande huu, akaanza kusikia ile feni baridi ya huko, anasema wa, nasikia afadhali huku nilikuwa nasikia joto sana. Inapuliza inapuliza, hayuko ndani, yuko katikati, nusu yuko nusu yuko, anapuliza anapuliza, mara ghafla huku ameshamvuta, amerudi hivi. Alikuwa anaonekana nusu nusu huku kwa upande wa Mungu, mara ghafla haonekani tena, anaanza kuwa kituko, anaanza kufanya hivi. Baadaye tena anashtuka, oh, kumbe nimesharudi nyuma, ama sijui nimefanyaje. Anarudi tena, akifika anafikia pale pale mlangoni, anakaa katikati, feni ya huku inampuliza, maana huku kuna feni tu, inampuliza inampuliza inampuliza, anapata hafueni na huku anaanza kusikia afadhali kidogo, amesharudi kule. Hayo sio maisha ya usalama, na hayo ni maisha ya watu wengi ambayo waliookoka. Tunataka tupate maisha ya usalama ambayo usalama huo utatutengenezea mwendo wetu wa wokovu wa kufika hatima ya safari yetu ya wokovu mbele za Mungu tukiwa na furaha na sio kilio. Amen. Kwa hiyo watu wengi kuna vitu ambavyo vimeonekana kwao ama vimetuonyesha sisi kwamba tuko salama na kumbe hatuko salama. Kwa hicho ambacho ni kimojawapo ambapo kinatumika na shetani anapenya hapo sana, ni kwenye karama sasa za Roho Mtakatifu ambayo tunakwenda kujifunza. Shetani hapo amechezea kanisa sana, na mpaka sasa anaendelea kuchezea kanisa kwa hapo, na watu wengi wamekwama hapo, wakasitisha safari bila kujua, wakifikiri wako salama, yani washaingia wako salama, lakini kumbe hakuna usalama. Kwa sababu gani? Kwa sababu karama zinaweza zikafanya kazi hata kama mtu hajatakaswa. Yaani hata ukiwa na dhambi, karama zinafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndipo mahali watu wengi tunadanganyika, na hiyo inadanganya watu mpaka mtu ambaye aliyekwenda kuonja dhambi akaona karama imefanya kazi, akasema ah, kumbe hamna shida. Akaenda akaonja tena, akaona karama imefanya kazi, akasema kumbe ni kawaida. Akaingia tena, akaona karama imefanya kazi, ikawa mazoea yake, akaanza kuishi huko na karama ikafanya kazi. Kwa nini karama ikawa inafanya kazi? Ndio tutaona pia. Kwa hiyo tunaona kwamba Karama zimewaingiza, sio kwamba karama imewaingiza, shetani amewaingiza watu kwenye mitego yake na akawafungia watu kwenye nira yake, akawafungia watu kwenye jela yake, na watu wakifikiri wako salama, ili mradi waliona karama zikifanya kazi. Mwanzoni tulivyojifunza tuliangalia, ama tulipokuwa tunaanza somo hili, tuliona kuhusu karama, tukaona kuhusu huduma, tukaona kuhusu utendaji. Tukaona hivi vipengele vitatu ndio viligawa ofisi. Hata leo tuna utatu. Utatu sio kwamba tuna miungu mitatu. Ziko ofisi tatu ambazo zinahusika. Nimezieleza haraka haraka tu hapa. Mungu Baba alimwachilia Yesu na Yesu lakini tulijifunza wakati tunaanza hili somo. Na Yesu Kristo akamwachilia Roho. Kwa hizo ni ofisi tatu ambazo zimehusika katika mwanzo wa uumbaji mpaka ukombozi, na zitahusika hivyo mpaka mwisho, kila mmoja kwenye kitengo chake akifanya kazi yake. Sasa shetani amekuwa anatumia hii karama sana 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 kwa ajili ya kuwapumbaza watu ama sisi tuliookoka, na tukaona kwamba tuko salama kwa namna fulani, hata mwisho tukazoelea aina fulani ya maisha ambayo hatukupaswa kuyaishi. Katika vitu vitatu ambavyo tuliona kule mwanzo, ambaye ni karama, huduma na utendaji, vitu hivi ndio vinavyochanganya watu sana, hata watu wengi wamedanganyika. Kwa manake ni nini? Kwa manake ni kwamba kuna karama na kuna tunda ambaye nimeshazielezea, lakini kuna tofauti ya utendaji wa karama. Kuna tofauti ya utendaji wa karama na tofauti ya utendaji wa tunda la Roho Mtakatifu. Utendaji wa karama na utendaji wa tunda la Roho Mtakatifu. Nimesema karama zinaweza kutenda kazi hata kama mtu hajatakaswa, kwa manake hata akiwa mwenye dhambi na ameokoka bado ana karama zinafanya kazi. Hata wale wenye kujifanya bado karama zinaweza zikafanya kazi. Hajatakaswa, kwa sababu karama haihitaji usafi wa moyo. Wakati tunajifunza matunda ya Roho Mtakatifu, tumeona kigezo kikuu cha tunda la Roho Mtakatifu kukaa ndani ya mtu ni usafi wa moyo. Ndio tukaona, tukasimamia lile andiko la Wagalatia kwamba basi enendeni katika Roho wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa sababu mtu anayekwenda kutembea katika mwili ni rahisi kutimiza tamaa za mwili. Na hapo ndipo tunapokuja kukutana na wokovu wa mwilini. Wokovu ambao si wokovu. Wokovu hapa duniani ulitokea wapi? Wanajua wenyewe wenye kuishi wokovu huu. Lakini kwa sababu ya hicho ambacho tulikisema. Kwa hiyo tunaona hapo tayari tumeshaanza kuona kutofautisha kwamba tunda linahitaji usafi wa moyo. Karama, hata kama moyo si msafi, karama itafanya kazi. Wewe hata kama ni mtu wa namna gani, nenda kafunge tu siku 40. Si ndio maana watu wanang'ang'ana kufunga. Lakini watu hawang'ang'ani kufanya mioyo yao iwe safi. Kwa sababu kwenye kutengeneza moyo kuwa safi pana gharama kubwa. Gharama hiyo ni ile gharama ya kufanya nini? Ya kuikana nafsi. Na watu hawako tayari kuikana nafsi. Kwa hiyo watu wanapita shortcut. Kupita shortcut, anaona wacha niingie kwenye maombi ya kufunga, kazi iendelee. Lakini mimi nitaendelea kuwa na girlfriend yule. Nitaendelea kufanya hivi. Ndio maana tuna watu ama watumishi wa ajabu. Wiki iliyopita ndio hapa mfano wa yule mchungaji aliyekufa akiwa anavuta madawa ya kulevya. Wapo na nguvu ilikuwa inatembea. Vijana wengi sana walimfuata kwa sababu walimwamini Mungu, kwa sababu yeye alisema kwamba Mungu amemuondoa kwenye madawa ya kulevya. Lakini anaenda zake hotelini anavuta. Anafanya wasijui wanafanyaje ndio wanakula. Alienda akawa anafanya. Na tulisema kwamba Kipindi hichi cha mwisho Mungu mwenyewe anaumbua watu wake. Yaani amefika mahali akasema, mimi niliacha enzi na mamlaka nikaja duniani ili kuachilia mamlaka yangu kwa watu wale watakaonipokea, ili wao wanitakase mimi, na wao wakashindwa kunitakasa. Ikatokea kama ilivyotokea, kwa imetokea kwetu kama ilivyotokea katika Agano la Kale, hata wale watoto wa Haruni wakafia madhabahuni. Ndio Musa akawaambia kwamba jamani, watoeni hawa watu hapa kabla wengine hawajafa. Hili ni lile neno alilosema Bwana, mimi nitatakaswa kupitia wao. Sasa sisi kuokolewa kwetu ni ili sisi Mungu atakasike kupitia sisi. Anatakasika kwa watu kutuona sisi. Anatakasika kwa sisi yani ile kuonyesha mfano wake. Yani watu wakituona sisi wanamwona kweli Mungu mtakatifu, maana watu wake ni watakatifu. Lakini sasa watu kwa sababu wanajua Mungu ni mtakatifu, ndio wanasema kwamba hata wewe pia umeokoka. Eti fulani ameokoka. Yaani mtu anauliza kwa kubeza, kwa sababu kuna sura ya Mungu inatakiwa ionekane. Sasa kwa sababu tumeshindwa kumtakasa Mungu, ndio Mungu sasa anaumbua kama alivyowaumbua wale watoto wa Haruni. Wakapeleka moto wa kigeni madhabahuni, wakafikiri wataweza kupita. Mungu akasema hapana, sio hapa kwangu. Pale pale wakaanguka wakafa. Hofu ikatanda mahali pale. Hivi ndivyo kanisa linavyotakiwa, sio kanisa mtu tu. Kanisa, hata kanisa la mahali. Heshima ya Mungu lazima iwepo. Madhabahu za Mungu za ndani ya kanisa ndio zinatakiwa zimtakase Mungu. Ili mtu yoyote hata kama ametoka huko na dhambi gani, akifika hapo kwenye kanisa sasa ndio kimbilio. Mtu ametoka kule anafukuzwa na shetani, kashakula chipsi za watu, kashaiba vitu vya watu, anakimbia, anasema acha mimi sasa mimi niende nikajisalimishe kwa Yesu. Anafika kwa Yesu, anakutana na majambazi wabaya zaidi ya yeye. Sasa mambo gani haya? Yeye anakuja, anakimbia apokee usalama wake pale. Anafika anakutana na mchungaji, anamwambia lete 500,000. Mwizi zaidi ya yeye. Yeye alikuwa anatafuta pesa akale. Sasa anafika mahali anasema sasa mimi niende wapi? Kwa hiyo anafika mahali kwamba Mungu anashindwa kutakaswa. Na kwa sababu ameshindwa kutakaswa, na sisi ambaye tuliokoka, anainuka mwenyewe sasa, anajitakasa mwenyewe. Na ili ajitakase sasa, ndio kile ambacho nimesema kwamba anawaumbua. Sio kwamba anawaumbua, hiyo ni lugha yetu ya duniani. Ili atakaswe, lazima mwenye dhambi yake ajulikane. Ndio watu wajue kwamba kumbe huyu alikuwa hana Mungu, kwa sababu kila mtu anajua kwamba Mungu ni mtakatifu, hata shetani anajua. Niliwaambia yule mama alihubiriwa na pepo, akasema nilihubiriwa huku duniani nikakataa. Nikasema mdogo wangu wewe unaniambia nini wewe kwanza mdogo? Akimfanyia nywele zake hivi akamwambia check check check. Nywele za bandia zikienda hivi. Alipofika kuzimu wakamwambia wewe. Maana akasema mimi nimekuja hapa kufanya nini? Akasema wewe ni wa huku. Mimi nimeokoka. Akasema wewe ufananii kule. Nyamaza tena, usilete habari za yule mtu mwenye haki hapa. Na usimtaje tena hapa. Ehe. Wewe unasema ni wa kule. Wale wanaotoa mimba hawaendi kule. Sijui wanafanyaje hawaendi kule. Kwanza hii ni mali yetu, wanaanza kung'oa hiyo kichwa yake. Kwanza hii ni mali yetu, umechora tattoo, ni mali yetu. Wewe ni wa wapi? Pepo anamhubiria mtu ambaye duniani kulikuwa na watu wengi wanamhubiria na alikataa. Kwa nini? Wengine tumeshindwa kutangaza habari zake Mungu, hata wale ambao wanatafuta kimbilio waweze kulipata. Watu nje wamechoka, lakini hawaoni pa kukimbilia. Maana hata pale mahali walifikiria ndio pana usalama wao, ndio.